Na nyinyi mnawajua. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitui, kwani mtu ya kitendawili ni mgeni kwenu? Mnamjua hamumjui? Mnamuelewa hamuelewi? Hata akikuja hapa hapa Kitui, hakuna kitu atasema. Atakuja tu na ile mambo yake. Vijana tibi, vijana tialala, vijana ria, alafu aondoke. Please, vijana wa Kitui, mimi nawauliza jameni, sawa sawa. Wewe kijana wa Kitui makinika, wakati unaenda kupiga kura, upige kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, usimamie familia yako na ujenge taifa lako. Tunaelewana watu wa Kitui? Na ndio mimi nataka niwaulize, si nilimngojea ule mzee wa kitendawili kwa debate? Mlimuona? Alikuja? Si aliingia kwa nyasi? Si aliingia kwa kichaka? Kwa sababu hana mpango na hana sera na hana ajenda. Na unajua pale kwa debate hangekuja na timu. Yaani unaweza kuja kwa debate na useme timu. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kitui, tafadhali msicheze karata na maisha ya hao watoto wetu, msicheze karata na maisha yetu. Tumesema hivi, mara hii tunaweka serikali yenye iko na mpango, yenye iko na sera, yenye iko na ajenda ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Kitui? Mimi nauliza nyinyi, bila ya kumwonea ule jamaa, ule jamaa ako na mpango kweli? Nilikuwa namngojea na alitoroka kwa sababu alikuwa anajua nimemngojea na maswali. Nilikuwa nataka nimuulize Bwana Kitendawili, wewe mambo ya KEMSA, mandugu zako na marafiki zako waliiba pesa ya wagonjwa. Sema hiyo pesa mtarudisha lini na mtawapeleka wale waliiba pesa zetu kotini tarehe gani? Nilikuwa naongojea atuambie mambo ya state capture, kwa sababu wale watu sponsors wake ndio wale wameteka nyara uchumi wa taifa letu la Kenya. Nilikuwa nangojea yeye kumuuliza vile alisambaratisha Big Four, vile serikali ya handshake imepeleka unga mpaka shilingi 230, vile serikali ya handshake imepeleka mbolea mpaka shilingi 7,000. Bwana Kitendawili akaona maswali itakuwa ngumu, akaingia kwa nyasi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitui, sasa Kitendawili ametoroka William Ruto, atawezana na Al-Shabaab? Mimi nauliza nyinyi, atawezana na Al-Shabaab? Kama amenitoroka mimi, ati ameogopa, ati kwa sababu niko na maswali, akikuwa kwa maana nchi atawezana na wakora? Atawezana na wale wameiba pesa zetu? Atawezana na wale watu wa state capture? Kitendawili si aende nyumbani jameni? Ati alafu akasema, ndio msikie maajabu. Unajua alisema nini? Ati hakuja kwa debate ati kwa sababu ako na shida na mimi. Sasa mimi namwambia mzee wa kitendawili, wacha utapeli, wacha ukora. Ulikosa kuja kwa debate kwa sababu uliogopa maswali. Mimi namuuliza mzee wa kitendawili, hata kama ako na problem na William Ruto, Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea hiyo debate, kweli ama si kweli? Hata kama uko na shida na William Ruto, ungekuja kwa debate kuongea na hao Wakenya. Otherwise uko na madharau na tutakutana na wewe tarehe 9 mwezi wa 8, tutakusafirisha uende Kongo. Ama mnasemaje Kitui? Unaelewana? Sio mjamaa ako na madharau. Ati anasema ya kwamba ati hamuna maana, ati kuna kitu inaitwa deep state na system, ati ndio itapitisha yeye kwa kura. Lakini bwana Kitendawili, tarehe 9 mwezi wa 8 utajua haujui, na utajua wenye kuamua ni hawa wa Kenya na sio deep state na system. Ama mnasemaje Kitui? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi nawaambia, tumesema wea ni wea. Tumesema kazi ni nini? Tumesema kazi ni nini? Mimi nataka mjue watu wa Kitui, tumesema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya Kenya Airways na zingine, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Sikia wewe muungwana wa hapa Kitui, nyinyi mnaofanya biashara hapa madukani, nyinyi mnaofanya biashara kule sokoni, nyinyi jamaa wa bodaboda, mjue ya kwamba tumesema tunaweka bilioni 50.
Hazina ya micro small enterprise ili mama mboga na bodaboda na wale wengine wote wapate pesa wainue biashara yao, na hawataitishwa security na hawatalipishwa interest. Bora uwe mwanachama wa SACCO ama mwanachama wa kikundi ama mwanachama wa cooperative, utapata pesa ya serikali kuinua biashara yako na hakuna mtu atakuuliza interest, kwa sababu tunataka kuzalisha uchumi kutoka chini tukienda juu. Jamani, mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Na pia tunataka kuweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Nyinyi mlisikia hawa jamaa wa kuzimia walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ni kweli ama si kweli? Wakasema ati bodaboda kuna wakora wengi, lakini tukawakataza. Juzi mmesikia huyu mtu ya kitendawili ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Huyu kitendawili ako na madharau ama hako na madharau? Nimemwambia bwana kitendawili, tafadhali punguza madharau kidogo, wacha madharau. Hata wale wanavaa nguo ya mtumba ni Wakenya, hata sisi tuliolelewa na mtumba ni Wakenya. Wacha madharau na wacha kiburi. Kuvaa mtumba sio hatia, kuvaa mtumba sio dhambi, kuvaa mtumba ni nguo kama nguo zingine. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na sisi tunaovaa mitumba, sisi hapana wageni wenu, na sisi hapana refugees, na sisi si masquatter, na mtatuzoea kwa sababu hatuendi mahali. Kwani kuna mtu atahama kwa sababu amevaa mitumba? Kuna mtu atahama Kenya hii? Si hao majamaa watatuzoea? Eh, watatuzoea na hatuondoki, na mkizidi tutakutana na nyinyi kwa debe, tuone kama iko kura ya mitumba pia kwa debe. Tunaelewana watu wa Mwingi? Kwani kutakuwa na kura ya mitumba kwa debe? Hao majamaa watajua hawajui mwaka huu. Tumekubaliana? Na zaidi, nyinyi watu wa Kitui, wacha mimi niwaeleze sawa sawa, msikubali tuuziwe madharau na hawa watu. Don't accept. Msikubali tuuziwe madharau. Kama mimi ningekubali kuuziwa madharau, singekuwa nasimama hapa leo. Mimi nimezaliwa nikivalishwa nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka nikwambie wewe mtu ya hapa Kitui, unaweza kuwa unavaa mtumba leo, lakini kuna Mungu. Kesho unaweza kusimama mahali nimesimama. Nyinyi mnanielewa jameni? Kitui mnanielewa? Mtakubali hao watu watuuzie hii madharau na mambo ya madogo madogo? Tutawakomesha. Tarehe 9 mwezi wa 8 tutawakomesha. Ni kweli ama si kweli? Jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie, tumesema hatutaki Mkenya tena auze mali yake, auze ng'ombe yake, auze ploti yake, ati anaenda kulipa madeni ya hospitali. Tumesema gharama yote ya hospitali ya Wakenya wote, sasa tutakuwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali. Kila Mkenya ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Kitui, tunaelewana jameni? Ndio nimekuja hapa kuuliza jameni, mkubali tuunde hii serikali pamoja? Kitui, mnakubali? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Vijana mnakubali? Watu wa Kitui mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Mimi nauliza nyinyi, si mnaona tayari yule mtu ya kitendawili ameanza ile kokora yake? Si ameanza kusema ako na shida na IEBC, sijui ako na shida na Chebukati, sijui ako na shida na register, sijui ako na shida na form gani. Akianza hiyo maneno, mjue amejua hana kura ya kushinda hii uchaguzi. Anataka tena ili aweze kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini mimi nishampatia ilani Bwana Kitendawili, nimeshampatia notice na nishampatia warning. Mwaka huu hatuwezi kumruhusu alete fujo, hawezi kuandaa maandamano, hawezi kung'oa reli, hawezi kujiapisha. Tunamumalizia asubuhi na anaenda Bondo straight. Ama mnasemaje Kitui? Mnataka huyu jamaa aendelee kuzungusha sisi? Mnataka ang'oe reli tena? Mnataka apange fujo tena?
Mnataka ajiapishe tena? Si tumpeleke aende nyumbani? One way. Aende akingoja ama aende akiendanga? Mnasema aende akingoja ama aende akiendanga? Aende akiendanga. Na mimi nauliza nyinyi, wacha niwaambie tu ukweli. Si huyu kitendawili ametuzungusha ya kutosha? Kwanza nyinyi si amewazungusha ya kutosha? Mimi nauliza nyinyi, si huyu kitendawili alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake? Si amezungusha Kibaki? Mara anamuuliza carpet, mara anamuuzia choo, mara anamuuliza nini? Si amekoroga huyu Uhuru wangu mpaka Uhuru amechanganyikiwa, hajui ni nani alimpigia kura, hajui ni nani hajampigia kura, mpaka bei ya unga imefika shilingi 230, mpaka bei ya mbolea imefika shilingi 7,000. Amemwangaisha Uhuru, hajamwangaisha Uhuru? Mpaka ile mpango ya Big Four ikasambaratika. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hata huyu Kalonzo wetu, si huyu mtu ya kitendawili amemtesa? Amemtesa, hajamtesa? Kalonzo amemteseka, hajateseka? Just imagine. Kalonzo ameunga mkono mtu ya kitendawili miaka 10. Ni kweli ama si kweli? Ati siku ya mwisho anakuja anamuuliza Kalonzo, ati jina yako ni nani? Imagine. Ati ana Kalonzo sasa ikabidi aende interview. Si mlisikia Kalonzo alipelekwa interview? Haya, akapiga interview. Aha, jina yako ni nani? Kalonzo Musyoka. Aha, wapi kitambulisho? Hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau ama si madharau? Just imagine, mtu amekuunga mkono miaka 10, ati umesahau jina yake, mpaka unakuja kumuuliza, "Haya, uko na bibi? Majina ya bibi na watoto ni nani?" Sio ni madharau jameni? Ni kweli ama si kweli? Kalonzo ameteswa, hajateswa? Lakini ukisikia Kalonzo ati ako na shida na William Ruto. Sasa wewe ndugu yangu, unajua huyu mtu ya kitendawili ako na fitina mingi. Sasa amemweka fitina Kalonzo. Kalonzo anafikiri mimi ni adui yake. Lakini kwenu nyinyi, adui ya Kalonzo ni mimi ama ni kitendawili? Si kitendawili ndiye ametesa huyo mtu? Hata mkiona kichwa ya Kalonzo bado iko nywele. Si imeisha kwa sababu ya kuteswa na huyu mtu? Jameni, watu wa Kitui, mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani awache kutesa watu. Mtanisaidia tumpeleke nyumbani? Awache kusumbua Kenya? Awache kutesa watu? Tumweke kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Aende, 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 aende. Harambee! Tumekubaliana? Si mnajua hata huyu muungwana Sonko? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitui, huyu Sonko si aling'ang'ana mpaka akakuwa gavana wa Nairobi kwa bidii yake? Na bidii yake ndio ilimpatia awe gavana. Si hawa watu wa handshake walikuja wakamuondoa Sonko, wakamfukuza? Ni kweli ama si kweli? Wakatesa huyu muungwana. Na Sonko hakuna kura walimpigia. Sonko alitafuta kura ya Nairobi peke yake. Na sisi ndio tulisimama na Sonko. Ni kweli ama si kweli? Lakini ndio walikuja wakafukuza Sonko. Ni kweli ama si kweli? Juzi wakamwambia Sonko, "Wacha Nairobi, enda Mombasa." Sonko akaenda Mombasa, wamemkoroga huko Mombasa mpaka wamemfukuza tena. Nikamwambia Sonko, "Wacha kuteseka, mimi ndugu yako niko. Wacha tukuje tuunde hii serikali tufukuze hii wakora." Ni kweli ama si kweli? Si ni mzuri namna hiyo? Hata nyinyi, mimi nataka niwaambie, hata yule Kalonzo ako pale, ako pale amelazimishwa. Sio ako pale ati kwa kupenda. Ameambiwa usipofanya hii namna hii utafanyiwa hii na ile. Na unajua Kalonzo sasa amekuwa muoga, sasa miaka imesonga songa, hawezi kufanya chochote. Mimi nataka niwaulize, jameni, hata hii serikali tunaunda pamoja na Sonko, hata huyo Kalonzo tutampatia nafasi awe katikati ya serikali yetu, kwa sababu ameteseka ya kutosha. Kuna hiyo? Mnasema tumsaidie Kalonzo, jameni, tuende pamoja. Awache kuteswa na huyu mtu ya kitendawili. Awache kuhangaishwa na huyu mtu ya kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Na mimi siwezi kuja kufanyia Kalonzo interview. Unaweza kufanyia mtu senior counsel interview ya nini? Kwani Kalonzo hatumjui?
Hii madharau ni ile mtu ya kitendawili. Jameni, mtatusaidia tupeleke hii mtu nyumbani, aweze kutesa watu, awache kutesa watu, awache kutusumbua. Aende? Mnasema akiendanga? Aende? Mnataka kusikia shujaa huyu anaitwa Mike Sonko Mbuvi?